Mfahamu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, jabali la siasa za wanaharakati Zanzibar. Aliwahi kuvuliwa madaraka na kufutwa wanachama wa CCM. Akafungwa jela miaka 3. Alipotoka akashiriki mchakato wa kuanzisha chama cha CUF. Amepigania maisha yake kwa siku 19. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Maalim Seif alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 katika kijiji cha Nyali Mtambwe kisiwani Pemba, kutoka kwa baba Sharif Hamad. Alikuwa sheha tangu kipindi cha ukoloni na mama yake Time Seif Haji. Maalim Seif alipewa jina hilo likiwa ni jina la babu yake mzao mama, na inaelezwa kwamba alikuwa mtoto wa kipekee kwa mama yake Time. Alipofikisha umri wa kwenda shule, Seif aliandikishwa katika skuli ya Uondwe, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1950, na baadaye akahamia katika shule ya wavulana ya Wete alikohitimu elimu ya msingi mnamo mwaka 1957. Baada tu ya kuhitimu elimu ya msingi mnamo mwaka 1958, Maalim Seif aliendelea na masomo ya sekondari katika shule hiyo hiyo ya wavulana ya Wete na kuhitimu kidato cha 4 mnamo mwaka 1961. Mnamo mwaka 1962 Maalim Seif alijiunga na shule ya sekondari ya kumbukumbu ya Mfalme George inayofahamika kama King George the Sixth Memorial Secondary School iliyopo Unguja, ambayo kwa sasa inaitwa Lumumba, ambapo aliendelea na kidato cha 5 na hatimaye kuhitimu kidato cha 6. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1963. Baada tu ya kuhitimu kidato cha 6, Maalim Seif aliajiriwa kama mwalimu na kazi aliyoifanya kwa muda wa miaka 9 akifundisha katika shule sekondari ya Fidel Castro iliyopo Pemba na baadaye chuo cha ualimu Lumumba kilichopo Unguja. Inaelezwa kwamba kazi hiyo ya kufundisha ndiyo iliyomfanya apewe jina la Maalim, ambalo asili yake ni neno la Kiarabu linalomaanisha mwalimu. Mwaka 1972 Maalim alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam alikosoma shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa, usimamizi wa umma na uhusiano wa kimataifa, ambapo alihitimu mnamo mwaka 1975. Inaelezwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofaulu vizuri masomo yao na kuweka rekodi chuoni hapo. Na hii ndiyo safari yake ya kisiasa. Mara baada ya kuhitimu masomo ya chuo kikuu, Maalim Seif alirejea Zanzibar ambako mwaka huo huo 1975 aliteuliwa kuwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar wakati huo Aboud Jumbe. Alifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1977 alipoteuliwa kuwa waziri wa elimu Zanzibar, wadhifa aliotumikia mpaka mwaka 1980. Mnamo mwaka 1984 Maalim Seif aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, chini aliyekuwa rais wa Zanzibar kipindi hicho Ali Hassan Mwinyi. Na hata baada ya Mwinyi kuondoka madarakani mwaka 1985, rais wa Zanzibar aliyefuatia Idris Abdul Wakil alimteua tena kuendelea na wadhifa huo wa waziri kiongozi aliyoushikilia hadi mnamo mwaka 1988. Mwaka 1988 haukuwa mzuri mno kwa Maalim Seif, kwani aliondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa ndani ya chama chake cha wakati huo, yani CCM. Tukio hilo pia lilisababisha poteze ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM aliyokuwa nao tangu mnamo mwaka 1977. Sababu kubwa ya kufukuzwa kwake inaelezwa kwamba ni madai ya kupanga hujuma dhidi ya CCM na ile iliyodaiwa kuwa ni dhidi ya muungano. Wanachama wengine wa CCM waliofukuzwa pamoja naye walikuwa ni Shaban Mlo, Ali Haji Pandu, Khatibu Hassan, Sud Yusufu Mgeni, Hamadi Rashid na Ali Salim.
Licha ya kuondolewa madarakani, Maalim Seif aliendelea na harakati za kisiasa mitaani, akiwahamasisha Wazanzibari kupigania haki zao katika masuala mbalimbali ambayo kwa mujibu wake yalikuwa hayaendi vizuri ndani ya serikali ya muungano. Basi bwana we, Mei 10 mnamo mwaka 1988, Maalim Seif alikamatwa na polisi kwa madai ya kukutwa na nyaraka za serikali sambamba na kufanya mikusanyiko isiyo ya halali. Mashtaka hayo yalisababisha akae gerezani kwa takriban miaka 3. Na hata hivyo, misukosuko aliyopitia ilizidi kumkomaza kisiasa. Na baada ya kurudi uraiani alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la Kama Huru, yani kamati ya mwelekeo wa vyama huru la Zanzibar, lililoungana na CCW, yani chama cha wananchi kutoka Tanzania bara, na hapo ndipo kilipozaliwa chama cha wananchi CUF. Basi bwana we, baada ya CUF kuzaliwa, Maalim Seif alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho, na alikaa katika wadhifa huo hadi mwaka 1999 alipochaguliwa kuwa katibu mkuu wa CUF, wadhifa ambao aliushikilia kwa kipindi kirefu mpaka kulipokuja kutokea mgogoro mkubwa ndani ya chama hicho kati yake na Profesa Ibrahim Lipumba, jambo ambalo lilimfanya ajiengue na kuhamia ACT Wazalendo. Na hizi ni harakati za kuwania uraisi. Maalim Seif ameshiriki katika kinyang'anyiro cha urais Zanzibar kwa mara 5 mfululizo bila mafanikio. Katika uchaguzi wa kwanza ulioshirikisha vyama vingi wa mwaka 1995, Maalim Seif aliwahi kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF, na huku akichuana na Dr. Salmin Amour wa CCM. Matokeo yalitangazwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na matokeo yalionyesha kwamba Maalim Seif alipata asilimia 49.76 huku Dr. Salmin akipata asilimia 50.24. Oktoba 2000, Maalim Seif alishiriki tena katika kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar akichuana na Abeid Amani Karume. Matokeo yalitangazwa na tume yakaonyesha kwamba kwa mara nyingine tena Maalim Seif alianguka kwenye kura baada ya kupata asilimia 32.96. Hii ilikuwa ni dhidi ya kura zote, na huku Karume akipata asilimia 67.04. Miaka mitano baadaye, mwaka 2005, alichuana tena na Karume katika nafasi ya urais Zanzibar, na safari hii alipata asilimia 46.07 huku Karume akipata asilimia 53.18. Jabali huyu hakukata tamaa. Mwaka 2010 aligombea tena urais kwa mara ya nne akichuana na Dr. Ali Mohamed Shein. Matokeo yakaonyesha kwamba alipata asilimia 49.1 huku Shein akipata asilimia 50.1. Uchaguzi mwingine ulifanyika mnamo mwaka 2015 ambapo Maalim Seif alishiriki, lakini matokeo ya uchaguzi huo yakafutwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Jecha Salum Jecha, na kutangaza uchaguzi wa marudio ambapo Maalim Seif na chama chake cha CUF waliugomea uchaguzi huo. Baada ya uchaguzi huo, mvurugano mkubwa ulianza kufukuta ndani ya CUF kati ya Maalim Seif na mwenyekiti wake Ibrahim Lipumba. Mgogoro ukazidi kuwa mkubwa na hatimaye Machi 18 mnamo mwaka 2019, Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam ilithibitisha Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama hicho kikongwe nchini Tanzania, licha ya kujiuzulu wadhifa wake huo miaka michache awali. Uamuzi huo ukasababisha Maalim Seif na wafuasi wake wakihame chama hicho na kuhamia ACT Wazalendo, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 2020. Basi mnamo mwaka 2020 akagombea tena urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho licha kutopata ushindi, lakini baadaye Rais Hussein Mwinyi akamteua kuwa makamu wa kwanza wa urais, wadhifa aliotumikia mpaka anafikwa na umauti. Na hivi ndivyo alivyopigania uhai wake. Marehemu Maalim Seif alianza kuugua Januari 19 mnamo mwaka 2021. Akalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar. Taarifa ya kuugua kwake ilitolewa na naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui. Baadaye ilielezwa kwamba hali yake ikabadilika, akahamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hatimaye safari yake ya hapa duniani ilimalizika Februari 17 mwaka 2021, ambapo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kupitia televisheni ya Zanzibar ZBC alilitangazia taifa kwamba Maalim Seif amefariki dunia majira ya saa 5 na dakika 12 asubuhi. Siku hiyo hiyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa amelazwa tangu Februari 9 mwaka 2021 na kukamilisha jumla ya siku 19 alizokuwa akipigania uhai wake. Maalim Seif alizikwa Februari 18 mwaka 2021 kijijini kwao Mtambwe, Pemba, na safari yake ya mwisho ilianzia jijini Dar es Salaam ambapo aliswaliwa katika msikiti wa Maamur. Mwili wake ukasafirishwa mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja kule Unguja, na kisha ukasafirishwa tena mpaka katika uwanja wa Gombani Pemba, na baadaye kupelekwa kijijini kwao. Enzi za uhai wake, Maalim Seif alifunga ndoa na Bi Fortuna Salehe Mbamba aliyezaa naye mtoto mmoja, kisha akafunga tena ndoa na Aweina Sinani Masoud tangu mwaka 1977 na kubahatika kupata naye watoto watatu wote wa kike. Maalim Seif ataendelea kukumbukwa kama jabali wa siasa za harakati visiwani Zanzibar. Na huyo ndiye marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, jabali la siasa za wanaharakati Zanzibar, ambaye atakumbukwa na vizazi vya Watanzania milele na milele. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram unapatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.